Ang'oe kila mapando ambayo yako ndani ya maisha yetu ambayo yeye hajayapanda. Kwa hiyo tunakwenda kuwa na wakati mzuri wa kumlilia Mungu, wakati mzuri wa kumwomba Mungu, kumwambia Bwana, Mathayo 15:13 umesema kila pando ambalo Mungu wangu hujalipanda acha likapate kung'olewa. Na tunajua hayo mapando kabisa, unaona kabisa ukiwa mgonjwa, hayo sio mapando Mungu ameyapanda. Ukiwa uwezi, kukosa kazi, kukosa uzao, kukosa chochote ambacho unakipitia, hayo sio mapando ambayo Mungu ameyapanda. Kwa hiyo leo tunakwenda kumwita huyu Mungu apate kung'oa kila mapando ambayo yako ndani ya maisha yetu, dhambi za kila aina, vifungo vya kila aina. Tunakwenda kumwambia Mungu apate kung'oa hayo mapando, na sisi tunakwenda kulita hilo jina la Yesu, ambalo hilo jina lenye nguvu likapate kuharibu kila kazi ya shetani katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika mwezi wetu wa upako wa kifalme, Mungu anataka kwamba sisi kama wafalme, watu wa miliki ya Mungu, ukuhani ule wa kifalme, anataka kwamba tuweze kutembea katika maisha ambayo tuko huru. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tuwe huru, tuwe huru kumtumikia, tuwe huru kumtumikia. Na njia pekee ya kuwa huru kumtumikia ni tumtumikie tukiwa wasafi, tumtumikie tukiwa washindi, tumtumikie tukiwa na majibu ya maombi yetu, tumtumikie tukiwa katika hali ambayo kila mtu akikutazama anasema hakika Mungu yuko upande wake, hakika Mungu anatenda, hakika Mungu ni mwaminifu. Haijalishi hali ulionayo, haijalishi mazingira ulionayo, lakini kitu kimoja ambacho nakijua, yeye aliyekuita, yeye ni mwaminifu. Yeye aliyekuchagua, yeye ni mwaminifu. Yeye aliyekuokoa, yeye ni mwaminifu. Na anasema kazi aliyoianza ndani yetu ataikamilisha. Kwa hiyo hiyo kazi ni pamoja na nini? Kung'oa hayo mapando ya magonjwa, mateso, ya maumivu ya kila aina ambayo yanakusumbua, na kwa jina la Yesu Kristo yanakwenda kung'olewa siku ya leo kupitia ibada hii na kupitia maombi ya siku ya leo katika jina la Yesu. Basi hebu nena mbele za Mungu, anza kulita jina la